Sheria na kutii katiba. Ndio. Kama wewe hutii katiba, hutii sheria, wewe ni gaidi tu. Unajua duniani hapa hasa wakina mama wanajua sana. Wanazaaga matoto matundu yanakataa kila kitu. Analia, unampa maziwa, anamwaga. Alafu anatupa na kikombe, anavunja. Ili usipate tena cha kumpea maziwa. Alafu anakaa, analia. Analia. Analia sana. Sasa akina mama wana huruma sana. Lakini wao wanachoka, wanasema litoto liache lilie. Linalia likiona umelisususa, linakimbia nasema mama, mama, mama nao wana huruma tena, njoo mwanangu. Amesahau kikombe kimevunjwa na maziwa yamemwagwa. Sasa na kwenye vyama hivi viko vyama vinafanana na matoto haya. Atufanyeje? Linalia tu. Ukiipa maziwa yanamwaga na kikombe linavunja. Sasa hapo ndipo tumefika. Sasa wenzetu hawa tulikubali kufanya mabadiliko katika sheria za uchaguzi. Wanasema hawariziki na sheria zile, waliitwa bunge kwenda kutoa maoni na walienda. Sasa wao wanataka maoni yao yawe ndio sheria. Haiwezekani wewe ukiitwa kwenda kutoa maoni na wenzako na wenzako, wale wanaosikiliza maoni ndio wanachuja. Lakini wenyewe wanataka yale ya kwao tu ndio yakubaliwe. Sasa wakafanya na uchaguzi, maana alikuwepo bwana mmoja anaitwa Mbowe. Alikuwa na busara busara kidogo kuliko wenzake. Wakasema anawachelewesha, wakaanza kampeni. Wakatukanana tangu Januari 1 mpaka 31. Wakagawana mbao. Mbowe akaondoka na za kwake na Lissu naye akabaki na za kwake. Koramu zikakosa. Ndio hiyo Chadema sasa imebaki hapo. Ina mambo inafanana na yule mtoto mtundu ambaye ukimpa maziwa anamwaga, ukimpa kikombe anavunja. Sasa hata kama ungekuwa mlezi wa namna gani, unafanyaje katika mazingira hayo? Sasa ndio wakaja na ile kauli mbiu yao. Tena kauli mbiu zao zile ilikuwa ni za Kiingereza. Nyinyi Ukerewe hapa mnazijua, maana mliwahi kuwachagua mara mbili. Wanasema Operation Sangara. Wakaoperate Sangara, Sangara wakaishi. Hiyo ikafa. Wakaja na nyingine inaitwa Operation Ukuta. Ukuta ukashindikana kubomoka. Wakaja na nyingine inaitwa M4C, Movement for Change. Ilikuwa na magari, hamkuyaona? Lazima yafike huku. Huku stronghold ya Chadema huwa wanashinda shinda, kwa lazima yalifike. Siku hizi yapo, wamegawana, hayapo. Na amekufa. Haya, wakaja na nyingine ya, zote za Kiingereza, slogan za Kiingereza. Wanasema together we strong, na tukiwa pamoja tunakuwa na nguvu. Na yenyewe naye imeisha, maana hata together yenyewe hawako together. Haya, ikaja nyingine inasema no hate no fear, yani hakuna chuki, hakuna hofu, hakuna hofu. Sijui zinaandikwa Ulaya zile kauli mbiu, maana zote ni Kiingereza tu. Sijui hawajui Kiswahili, sielewi. Na yenyewe nayo imekufa, maana hate, chuki imevunja chama. Sasa wamekuja na nyingine hii inasema No reform, no election. Lakini imejibiwa. Maana mambo haya ni kujibizana, si ndio? Wao wamesema no reform, no election. Sisi tunasema Oktoba. Hebu semeni kwa sauti, Oktoba. Sasa Oktoba tunatiki, naona imeshinda nguvu ya no reform. Na inaonekana no reform sasa inakufa. Mimi sitaki kutangaza kifo cha hiyo, watakuja kuitangaza wenyewe, maana sikuianzisha. Huwezi kutangaza kifo cha mtu ambaye hukumuunguza. Ushahidi wake ni kwamba Watanzania wanakubali kwenda kupiga kura. Ni uongo? Tena wanaenda kupiga kura, wamejiandikisha. Mtu ambaye yeye hataki kupiga kura sangeacha kujiandikisha. Wamejiandikisha sana, wengi, tena vijana wengi sana wamejiandikisha. Kwa hiyo hii ni dalili dhahiri kwamba watu wanakubali uchaguzi. Alafu na vile vile akili ya kawaida inauliza, hivi katiba ipo inakwambia kila baada ya miaka 5 mnachaguana, si ndio? Alafu wewe useme hamchaguani, unasema sasa kwa mujibu wa katiba ipi? Kwa kuwa katiba inakataa kwamba hamwezi kuahirisha uchaguzi na wewe unasema lazima usiwepo, wewe unatangaza fujo, si ndio? Sasa fujo ni utawala bora. Utawala bora ni kutii sheria na kutii katiba, ndio? Kama wewe hutii katiba, hutii sheria, wewe ni gaidi tu, maana unataka kuua watu. Ndio, kama hutii katiba, hutii sheria, unataka tu mambo yako yakubaliwe kinyume cha katiba, kinyume cha sheria, kwa kweli unatangaza ugaidi na hujali matokeo ya ugaidi. Maana yake ni kwamba unataka nchi isitawalike, watu wapigane wenyewe kwa wenyewe, wafe, alafu wewe eti haki yako unaipata katika mauaji hayo na fujo. Haiwezekani. Kwa hiyo hapo ndipo tulipo. Kwa kuwa nyinyi ni viongozi wa kisiasa, ni vizuri mjue, mkisikia mambo haya muyajue yanakoanzia na muwe na uwezo wa kuyajibu. No reform, no elections, jibu lake limepatikana Oktoba tunatiki. Wale wanaosema sio sisi, wanasema vijana wa Tanzania. Tena wa Tanzania kwa maelfu kila mahali. Kazi ambayo tumeachiwa ni maendeleo. Na maendeleo lazima yapatikane, na sisi tunaongoza kwa ridhaa ya Watanzania. Lazima Watanzania waone ushahidi kwamba kweli tunahudumia, tunafanya mambo ya nini yanayowahusu.